Godi, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Shwari kaka.
Mambo yanaenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo ni siku yetu, siku kubwa, siku ya kitaifa. Young Africans leo tuna enjoy kwa sababu unajua uwanja wa Taifa usipotumika tumika huu kuna kuwaga na mavumbi mengi kwenye viti. Yaani unajua uwanjani ukiingia unapiga piga chafya za kutosha. Lakini jana wametokea watu wakaja wametumwa hapa kuja kutusafishia viti vile, wametuondolea vumbi. Yaani leo sisi tunaingia tunakula raha tu.
Na nimeona usiku bado mmeingia kufanya usafi.
Usiku tuliingia kukagua wale ambao tuliambiwa wakalie vile vitu waondoe vumbi kwamba wamefanyia kazi ile zoezi, na tumekagua na ukaguzi ukawa sawa sawa kwamba manake unajua uwanja wa Taifa hujatumika muda mrefu.
Kwa unaenda kuhakikisha. Ah, kabisa.
Yaani mavumbi yalikuwa yamejaa kwa yale madunduka yale. Jana alivyokuja hapa kusafisha safisha, yamesafisha vizuri kabisa, ametusafishia ili sisi tuende tukakae tu enjoy starehe. Leo kuna starehe. Yaani jana kulikuwa na wasafishaji wa uwanja, leo kuna starehe.
Lakini semaji wao wanasema starehe ilikuwa jana. Yaani lile ndo tamasha.
Asikwambie mtu, la mwisho linaeleweka vibe lake.
Eh?
We njoo hapo muone Konde Boy anavyofanya mabalaa yake na kina Meja Kunta.
Bana we.
Njoo uone show za kina Stefano Aziz Ki.
Umekalili fesi zake lakini.
Hivyo jana kama watu wamekula burudani kweli, mchezaji bora anaweza akawa eti nani anaitwa ule kile kichezaji kao kile Mkwala wapi
Nani Mukwala au?
Debora.
bana?
Dibra.
Dibla ameonekana wapi hivi vichezaji hivi vidogo hivi vina nini huu?
Ah, Mutale. Ah, ile
Kile kilichopiga faulo kinani kile? Kilichopiga faulo.
Barua.
Yani eti Barua ndo kacheza kwenye kiwango kikubwa, Awesu Awesu.
Barua alopiga faulu.
Yaani kama KMC fulani hivi ujue wale ukiwaangalia.
Kwa nyie mjaogopa hata kidogo?
Yaani ukiwaangalia kama KMC, haiwezekani timu umesajili wachezaji wa nje, alafu eti mchezaji anayekuja kung'aa eti Edwin Balua, mchezaji anang'aa Awesu Awesu. Hata hiyo tena timu shehe hiyo KMC shehe.
Wanasema eti yoyote anafunga na wao. Sasa hivi yoyote anafunga, sio Barua, sio Mukwala wala Mutale.
Nani anaweza akafunga? Nani ana shughuli wanayo? Waeleze shughuli wanayo.
Shughuli wanayo.
Na shughuli waambie hivi, waje waone wachezaji wa kigeni hapa leo wakitoa burudani.
Haijawatisha.
Wachezaji wa kigeni leo wanatoa burudani. Wao si wana vichezaji vyao vile kina Barua nani? Sisi tunasema yani unaona yule Barua, si kwetu tunamchukulia kama wandakidi tu, Nkane si nani hawa.
Hao bado wadogo kabisa.
Yaani wale average ambao ndo wanakuwa kuwa bado wanahitaji muda zaidi wa kujifunza. Wanajifunza kwa nani? Ki Stefano Aziz Ki, Chama Clatous, wanajifunza kwa kina Jean Othos Baleke. Kwa hiyo hata hao wachezaji wao wanahitaji kuishi na kina Baleke ili wajionee mambo mazuri wanayoyafanya kina Baleke.
Godi, burudani umejiandaa kuipokea huko ndani?
Wewe unaona leo mtoko? Yaani si unaona?
Godi kapendeza bwana. Mulika buti hiyo.
Chese Mall pale nimeingia nini, nimekinda mjinzi mkubwa nini. Yaani hapa leo ni starehe mpaka kesho, na kesho kazi hakuna.
Hakuna kazi.
Tumetangaza rasmi Jumatatu, kesho ni mapumziko kwa ajili ya wananchi.
Alafu waambie shule ya kitaifa inahudhuriwa na viongozi wa kitaifa.
Shule umeona? Shughuli ya kitaifa imehudhuriwa na viongozi wa kitaifa. Mgeni rasmi anatokea Ikulu.
Makamu wa rais
Wao mgeni rasmi wao katokea wapi? Nyumbani. Katokea nyumbani, kapanda na boti.
Godi, jezi yako uloivaa leo naona alama za 55 hapa.
Jezi maalum kwa saa hii jezi inajieleza.
Najieleza.
Ina maelezo ndani yake.
Na Alhamisi ndo sare yetu.
Tabulele tabulele nini? Kwa
Alhamisi tarehe 8 ndo sare yetu hii.
Tarehe 8 hiyo. Ndio tarehe yenu. Mnaashiria nini hapo? Mnaashiria nini?
Tabulele.
Kwamba 5 tena au?
Bado hawajasema, watasema.
Bado hawajasema. Bwana wewe.
Watasema.
Utambulisho uliofanyika jana umeuona Godi?
Yaani kile walichokifanya jana, wewe si unaona hawakuwa na furaha kwa sababu walikuwa wanafikiria Yanga iliyocheza na wazungu wameiona. Unajua Yanga ilicheza na wazungu Bundesliga. Ile Yanga iliyocheza na wazungu waliiona. Alafu jana wakaiangalia timu yao. Hakuna hata mshabiki mmoja wa Kola alirudi akawa na sherehe. Yaani wote walibaki tu wanakaa kwa ile Yanga ile.
Wameanza kwa kishindo lakini goli 2 ujue.
Yaani walipiga kelele huku wakati watu wanaimba imba. Ilipofika swala la kucheza sasa dakika 90, wakaiangalia timu yao, yani mechi imeisha, wakakosa furaha kabisa, kwa sababu hata ule uliambiwa aruke anapiga ua, kaekewa akatengewa hivi penati, na kweli akalipiga buu.
Ha.
Baada ya kupiga wa akapiga buu, yani nje. Sasa timu wameiona ya kwao na Yanga yetu wameshaiona. Kinachotokea sasa hivi ni kitu kimoja tu, tarehe 8 hapa watakuja kiduchu.
Wanakuja watu wengi lakini.
Tarehe 8 watakuja kiduchu.
Sawa sawa Godi.